Lililokuwa na maaskofu 300 toka dola yote ya Rumi, Ulaya nzima na Amerika, alafu na wale mapadre wengi pamoja na mashemasi na wanazuoni mbalimbali wa Kristo. Miongoni mwao kulikuwa na mwanazuoni maarufu wa Kristo aliyekuwa anaitwa Eusebius wa Kaisaria. Huyu anaitwa ni baba wa historia ndani ya kanisa. Kwenye kikao alikuwepo kuja kusahihisha mafundisho potofu ya Arian aliyokuwa anasema hivi: Yesu japo ni wa kimungu lakini sio Mungu. Yesu aliumbwa na Mungu wala si wa milele. Kabla ya hapo Yesu hakuwepo na baada ya hapo Yesu hatokuwepo. Hayo alikuwa mafundisho ya Arian akipindua Biblia. Lakini Mungu hakosi watu. Akamnunua kijana msomi aliitwa Athanasius aliyekuwa ni shemasi, akapinga vibaya sana mafundisho ya Arian kwa kutumia maandiko ya Biblia, akathibitisha kwamba Yesu ni Mungu, ni Mungu mmoja katika utatu. Baada ya pale, baraza lile likamlaani Arian na likaamuru vitabu vyake vyote vichomwe moto na likamtenga na Ukristo, akasimamishwa. Japo baadaye alirekebishwa, akaelewa, akarejea ndani ya kanisa, lakini roho aliyokuwa ameipanda iliendelea kutesa dunia mpaka leo. Kwa hivyo wanaosema Yesu sio Mungu, utatu ilianzia kwa Kaisari pale Konstantino, Nikea. Jua hao wanaeneza kitu kinaitwa Arianism. Arianism. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili, nimekupa dondoo chache. Sasa niingie sehemu ya tatu ya Yesu ni Mungu. Tuangalie sasa, na tukaona wanaomwangalia Yesu kwamba sio Mungu, tuliona wanatoa vigezo vya kimwili, na wanaosema sio Mungu tuliona kwamba wao ni makafiri kwa mujibu wa Yuda 1:4 inayosema kuna watu waliojiingiza kwa siri ndani ya kanisa wakimkana Yesu aliye Bwana Mola. Kwa hiyo wanaomkana Yesu kwamba Yesu sio Mola, hao ni makafiri. Na pia wanaokataa kwamba Yesu sio Mungu, hao ni watu wa mwilini waliojaa roho ya shetani, ndio wanaokataa. Kwa hiyo ukiona mtu Yesu sio Mungu, mawili ana moja, ima ni kafiri au ana roho ya shetani, ni mtu wa tabia ya mwilini. Haya ni maandiko tuliangalia jana kwenye sehemu ya pili ya somo hili kwa urefu sana. Kwa hivyo tukaona vigezo wanavyovitumia wale watu kwamba Yesu sio Mungu ni vya mwilini. Kwa nini waliuangalia ule mwili? Hebu nisomee Mathayo 12:32. Nisomee Mathayo 12:32 kisha uende kwenye ufafanuzi wa andiko hilo. Nisomee andiko kwanza kisha uende kwenye ufafanuzi wa andiko hilo. Mathayo 12:32.
Mathayo 12:32, nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema hivi, 12:32 Mathayo
Ndio. Kwa hiyo wanaopinga wajui.
inasema hivi, nitasoma katika Yesu Kristo. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu hatasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa.
Ndio. Atasamehewa. Ndio. Ndio. Atakaye nena neno juu ya mwana wa Adamu, kwa maana ule mwili, atapata msamaha. Ila naye nena neno juu ya Roho atosamehewa. Na nenda ufafanuzi wa hilo andiko.
Nitasoma.
Ndio.
Inasema hivi, mtu aweza kusamehewa kufuru, aweza kusamehewa kufuru lake.
Soma vizuri hapo, niunganishe vizuri.
Mtu aweza kusamehewa kufuru lake juu ya Yesu,
Ndio. Mtu aweza kusamehewa kufuru lake.
juu ya Yesu,
Anaweza mtu kusamehewa kufuru yake juu ya Yesu. Kufuru gani hiyo?
kwa sababu
Kwa sababu, sikiliza hapo, kwa sababu huenda
huenda hakuweza kutambua wazi, hakuweza kutambua wazi ya kuwa Yesu ni Mungu, kwa vile Yesu aonyesha hali zake nyonge za binadamu.
kutambua nini? Kutambua nini? Kwa nini hakutambua wazi? Ndio. Naona maneno haya kwamba mtu atasamehewa anayesema Yesu sio Mungu, huyu anakufuru, ni kafiri. Huenda akapata msamaha kwa sababu hajui, kwa sababu aliangalia hali nyonge za Yesu za ubinadamu. Nisomee Filipi 2:5.
Filipi 2
5. Alafu uende ufafanuzi wake. Kwa hiyo mtu anaposema sio Mungu anakufuru kwa sababu anamwangalia Yesu kwa jinsi ya nini? Ya mwili.
Ana meno, ana pua, ana visigino, wewe anacheza mpira Yesu na wao. Sasa Mungu anacheza mechi huyu. Waliangalia hali ya kimwili.
Endelea mwalimu, endelea.
Hiyo unaposoma hiyo Filipi inaeleza wazi kwamba yeye mwanzo Yesu kabla ya kuja duniani alikuwa katika hali gani?
Iweni.
Alikuwa katika hali ya roho, lakini hakuona kule sawa anakuwa na Mungu, yani kubaki katika roho ni kitu cha kushikamana nacho. Akajifanya hana utukufu, akatoa umbo la mwanadamu, na alipoonekana na umbo kama mwanadamu akanyenyekea. Ndio tumesoma pale, akaonekana kama mtu Yesu, akala samaki. Sasa kuna watu wanasema Yesu sio Mungu, alikula samaki. Sasa nikashangaa, hivi samaki aliyekula Yesu uliumba wewe? Samaki kaumba mwenyewe, kaamua anakula, unalalamika wa kwako? Yaani Mungu ajue sangala mtamu, alafu asijue utamu wa sangala wakati kaweka yeye. Hebu nisomee.
Naam. Filipi 2:5 ufafanuzi wake. Nasema hivi, kitu cha kushikamana nacho si kwamba Kristo kwa kuutoa binadamu
Ndio. Ndio. Si kwamba Yesu Kristo kwa kutoa ubinadamu alipoteza umungu wake.
alipoteza Mungu wake, bali kwamba aliuficha umungu wake katika utu, katika utu, hata wengi hawakumtia maanani kama Mungu.
Nini? Ndio. Unaona maneno haya? Unaona maneno haya? Naam. Unaona maneno haya? Kitendo cha Yesu kutoa ule mwili hakikupoteza umungu wake, bali umungu ule ulikuwa ndani ya ule mwili. Tumesoma jana kwenye Wakorinto inasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Yaani Mungu alikuwa ndani ya mwili akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Sasa mtu anapokuwa ni wa mwilini anasema Yesu sio Mungu, kutoa ule mwili hakupoteza. Twende kwenye Wakorinto wa kwanza 10:1 hadi 4 pale.
Wakorinto wa kwanza
Tuone kwamba Yesu alipoingia kwenye mwili, kile kitendo cha Yesu kuvaa mwili hakikufanya apoteze umungu wake. Nitoe mifano iliyo miepesi. Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kitendo cha kutoa urais hakipotezi umama wake. Yeye ni mke wa mtu, bado ataitwa mama, wajua atamuita bibi, mimi atamuita mke wangu, na atampikia mme wake. Kumpikia mme wake hapotezi urais wake. Hasema rais gani akarangiza huyu? Rais gani anasonga ugali? Hiyo haipotezi urais wake. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna Yesu kutoa mwili hakupotezi uungu wake. Hebu nisomee andiko hilo la Wakorinto wa kwanza 10:1-3.
wangapi? Wa kwanza?
Mwamba ule tuone pale.
Okay, sawa sawa. Wakorinto wa kwanza.
Kwa hivyo wanaopinga Yesu wa Mungu wanauangalia mwili. Soma.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu.
Ndio. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza 10:1-4.
Kwa maana ndugu zangu,
Paulo mtume anawaandikia Wakorinto, anawaambia ndugu zangu Wakorinto, sitaki mkose kufahamu. Wasikose kufahamu nini?
sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katikati ya bahari, wote wakabatizwa, wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Nini? Ndio. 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 Wakristo, haleluya. Naona ndivyo soma Biblia hiyo. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Na mwamba ule, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Ndio. Sikilizeni kwa makini wapendwa hapo, Wakristo pote mlipo duniani na mnaonitazama sasa hivi. Maandiko tulisoma jana kwenye Mathayo sura 11:28 na kuendelea. Yesu anasema hakuna mjuaye Baba ila Mwana, hakuna mjuaye Mwana ila Baba, na yeyote ambaye Mwana upenda humfunulia. Yesu akamfunulia Paulo. Paulo, sikiliza, ule mwamba ule uliotoa maji jangwani wakanywa wana wa Israeli na ng'ombe wakanywa na mbuzi, mimi Yesu nilijifomu nikavaa umbo la mwamba Nikamimina maji. Anamfunulia Paulo. Sasa twende ufafanuzi wake.
Ufafanuzi wake
wa hilo andiko la Korinto wa kwanza 10:1-4, ufafanuzi wake unasemaje? Ufafanuzi.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Mwamba wa roho.
Ndio.
Mwamba wa roho.
Ndio.
Kwa Paulo, mwamba huo ni kielelezo cha Kristo.
Mwamba huo ni kielelezo cha Kristo
ambaye yupo tangu milele,
ambaye Kristo yupo tangu milele
na alitenda kazi katika taifa la Israeli
na alitenda kazi katika taifa la Israeli
kabla ya kujifanya mtu,
kabla ya kujifanya
mtu. Maana Yesu aliingia katika historia yetu alipotoa mwili, lakini hata kabla ya kuonekana kwake hapa duniani alikuwepo na kutenda kazi, Na vyote viliumbwa kwa ajili yake.
Ndio. Naona maneno. Naona maneno kwa Kristo, haleluya.
Amen.
Biblia iko wazi, inasema Yesu aliingia kwenye historia yetu ya wanadamu, kwamba ni Yesu yule ana ndevu na nywele, baada ya kuvaa mwili. Lakini maandiko yanasema hata kabla ya kuvaa mwili Yesu alikuwepo na alitenda kazi katika historia ya taifa la Israeli. Walipolia, jamani, kiu, maji jangwani, tuna kiu, Musa tufanye nini? Yesu, kwa sababu Mungu ni roho, Mungu ikabidi avae sura ya mwamba ama avae umbo la mwamba. Ule mwamba ukamimina maji, watu wakanywa wakaburudika. Kumbe mwamba ule waliona ni jiwe tu la kawaida, ule walikuwa lilikalia, wakapanda juu wakapiga picha labda wakati ule juu ya jiwe, kumbe ni Yesu kavaa umbo la jiwe. Sasa halafu nashangaa mtu anakuambia hivi, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, anaweza kila kitu, hakuna cha kumshinda. Ukimwambia je, Mwenyezi Mungu anaweza kuwa mtu? Haiwezekani. Ala, sasa Mungu gani huyo? Anaweza kila kitu ila kuwa mtu hawezi, kula samaki hawezi. Huyo sio Mungu. Sasa ana mipaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sehemu yetu ya tatu ya somo la Yesu ni Mungu tunaendelea kuiangalia kwa uzuri kwa kudhibitisha kimaandiko ya kwamba Yesu ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa baada ya kuangalia maandiko hayo, ambao wanaopinga kwamba Yesu sio Mungu wanamwangalia kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Na Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Yohana 4:23 inasema wanaoabudu Mungu inabidi wamwabudu katika roho na kweli, kwa maana Mungu ni nini? Ni roho. Tutaangalia kwenye kipengele hasa cha kwa nini Yesu aliuvaa mwili. Maandiko anasema aliacha utukufu akatoa umbo la mwanadamu. Kwa nini atoe umbo? Sababu ni nini? Tutaangalia hapo. Sasa tunaingia kipengele cha kuangalia sababu za Yesu kuvaa mwili ni nini? Sababu za Yesu kuvaa mwili ni nini? Hizo sababu. Kwani alivaa mwili Yesu? Yesu ambaye ni Mungu alivaa mwili. Kwa nini alivaa mwili? Na maandiko anasema hakuona kule kuwa sawa na Mungu, yani kubaki kwenye roho ni jambo la ung'ang'ania, bali aliamua acha ile mamlaka, avae mwili, aje duniani. Alikuja kufanya nini? Ziko sababu nyingi, lakini nitataja chache kama tano. Sababu ya kwanza ya Yesu ambaye ni Mungu kuvaa mwili, nikupeni historia kidogo. Mnakumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, baada ya anguko la Adam, Mungu aliumba mtu aishi naye milele, aishi kwa raha. Lakini baada ya lile anguko la Adam likaeneza uzao wote wa Adam. Hata leo sisi tunaitwa binadamu kwa maana wana wa Adamu, bini Adam, ikaja binadamu, watoto wa bini Adamu, yani wa Adam, ikawa binadamu, ikatolewa hivyo. Kwa baada ya lile anguko la Adam na uzao wake, Shetani akajivuna na akaanza kuwatesa chini ya jua. Mungu alituma mitume na manabii mbalimbali ili watu warejee. Haikuwezekana. Kwa nini? Hawa nao walikuwa binadamu kama wao, walishindwa kama wao, walifeli kama wao. Ndipo Mungu akaamua sasa ashuke mwenyewe duniani. Sasa anashukaje?